Father Christmas, how are you?
Oh, by the way, I'm fine. How do you do?
Do you do la you hivi hawezi kujaribu kuongea Kiswahili?
Najua kuongea kidogo kidogo.
Usijali na tutaelewana kidogo kidogo. Sasa serikali imenituma, imeniambia tujadili tarehe ya Christmas. Mishahara imekaribia kutoka, alafu tarehe iko mbali sana, sikukuu iko mbali sana.
Oh my God, nimekuelewa. But I don't think kama itawezekana because that date ndo alizaliwa Jesus.
Nadhani hujaelewa dhumuni langu. Mfano Christmas ikiwa tarehe 25 Julai au mwezi wa 7 huo namaanisha, itasaidia sana kwa sisi ambao tunapenda pilau za maharusini au misibani, kupata mialiko rasmi, kwa sababu sasa hivi watu hawaoani, watu hawaoani na watu hawafi. Mtu akikaribia ukata roho anakumbuka hana hela, anaahirisha kufa. Kwa hiyo sisi kama chama cha wazamiaji maharusini kwenye mashughuli, yani mashughuli ina maana misiba na maharusi, hatujalipenda hili swala, na mimi ndio mwenyekiti wao.
Oh, all right. Oh, okay. But una cheo gani hapa kwenye nchi yenu?
Mpaka nimeamua kubadili tarehe ya Christmas. Mimi sio mtu mdogo hapa nchini. Mimi ni vice president. Yombo moja naambia kama mgeni kafika. Toba unaye katokea wapi na hiyo pua yake kama kolomeo la simba?
Who is that girl?
Oh, sorry, I was in toilet, and my name is Cindy, and I'm here to take you to the office. And that man Yombo, he is our driver. So if you don't mind, let us go now.
So you are not a vice president?
Hebu tuliza hiyo pua kama kwato ya ng'ombe. Ukusubiri nimalize. Mimi ni vice president of presidential of combining that together inheritance of wallet, okay?
What?
Tanguliza ushuzi kwenye gari twende. Sasa nisikilize. Ole wako ukaseme huko mimi ndo nimesema na ni vice president. Nitakupatisha ajali makusudi na hiyo sura yako pana kama mtego wa panya.
Njia ndo iko wapi? Tunapitia wapi?
Tunapitia chooni, tunatokezea bafuni, kikao tutafanyia jikoni.